Na hili jambo kama afisa kilimo alikuwa anayajua haya, ni lini alikuomba? Mbona vikao vingi tunakaa? Ni lini alikuja kuleta taarifa sisi tukaipitisha kwenye baraza la madiwani? Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo aliyoeleza mtaalamu wetu wa kilimo hayajitoshelezi kulingana na tatizo lililopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba alete maelezo vizuri. Mheshimiwa.
Sisi tunaishi vijijini. Wakulima wa vijijini mara nyingi wanapolima ni kwamba wanawezeshwa na wafanyabiashara wadogo wadogo kule vijijini. Kwa hiyo inapokuwa imefikia hatua mtu ana mazao yake ukamwambia apeleke stakabadhi ghalani, lakini sambamba na hilo asubiri fedha akafungue akaunti. Mtu anatoka Idodoma kilomita 150 170 kutoka Dodoma mpaka hapa, amelima ufuta aje alipe fedha kwa njia ya benki, inaita shida. Mimi nilikuwa na shauri ufuta ulioko mtaani uuzwe wote kwa sasa, kwa mfumo ule ambao tumezoea, bei iwe kubwa, bei iwe ndogo, kwa makubaliano ya mfanyabiashara yoyote yule na mkulima. Lakini hii elimu yake.
Miaka mingi wananchi wamekuwa wakilalamika na sisi viongozi tunalalamika kwamba masoko ya kuuza mazao ya wananchi hayapo, na hivyo wananchi wanauza mazao kwa walanguzi na hivyo kupata fedha ambazo hazilingani na kipato chao. Kila mwananchi na kila mkulima jambo hilo analiona halina matatizo. Ndiyo mwarobaini wa jambo lenyewe hili la kupata bei nzuri. Lakini katika kila jambo zuri ukilitekeleza vibaya linakuwa ni afadhali kama vile usingelitekeleza. Nimeangalia mwongozo huo, mimi niliuangalia kwa macho, unaonyesha kwamba ulitolewa mwezi wa pili. Leo tuna mwezi wa sita. Mwezi wa pili wananchi wameshavuna tayari, wana ratiba zao nyinginezo. Unawaletea mpango mpya, hata kama ni mzuri kiasi gani, na kutokana na hali ya kutokuwa na uelewa wa kutosha, ni lazima ulete tafulani. Lakini kwa nini hatupendi kukubali makosa? Mimi najiuliza sana, kama kuna jambo ambalo tunataka kulifanya lakini tuna mahali ambapo tuna changamoto, kwa nini tusikubali kwamba hizi changamoto lazima zitatuliwe? Lakini mkuu wa wilaya alisema maneno mazuri sana siku hiyo. Alisema mimi, akasema, atumia neno moja, wajinga ndio waliwao. Mimi leo kwa niaba ya serikali nimekuja kutoa elimu hii kwa nyinyi ndugu zangu wakulima, muelewe umuhimu huu, na mmeniuliza maswali zaidi ya 30, yote nimetolea ufafanuzi, naamini mnaelewa sasa. Ninyi mnatumia nguvu, mnaichafua serikali ya CCM, kwa sababu picha ya wananchi itakuwa ni kwamba serikali hii inalazimisha kutoa mazao yetu.
Ya wilaya ya Mpwapwa ilipokea mwongozo ambao katika mwongozo huo uliokuwa umeandaliwa ulilenga kwamba katika kipindi cha mwaka huu tuweze kuingia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Miongoni mwa mazao ambayo yameainishwa katika stakabadhi ghalani ni pamoja na zao la ufuta, alizeti, korosho, mahindi, mtama, jamii.
Ni pamba, konge, kwa maana ya katani, lakini ni mchikichi, lakini ni kwa hiyo katika orodha hiyo ni korosho, yes, ni korosho. Na katika orodha hiyo imeongezeka wanaita mazao ya jamii ya mikundekunde. Na hiyo niko sawa sawa mpaka hapo. Mazao ya jamii ya mikundekunde ndani yake, na katika hili mnisikilize vizuri na mjiandae kisaikolojia. Ndani yake kuna ufuta, kuna alizeti, kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna kunde zenyewe, kuna choroko, kuna mbaazi. Na mfumo huu ukoje? Tueleweshane vizuri, mfumo huu ukoje? Kwa kifupi, mfumo huo ni utaratibu wa kumuunganisha mkulima wa chini kabisa kule.